Mradi wa upanuzi wa bandari ya kisasa ya Dar es Salaam umegoma kuendelea na kazi hii leo, huku wakimwomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuingilia kati mgogoro huo, wakilalamikia ukiukwaji wa mikataba ya ajira na kutowasilishwa kwa fedha wanazokatwa kwa ajili ya hifadhi ya jamii. Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Eneo la kazi katika ofisi ya China Heba Engineering Company Limited CHEC, ambao ndio mkandarasi anayelalamikiwa na wafanyakazi hao kwa kukiuka mkataba, wamesema tayari wamewasilisha malalamiko yao Wizara ya Kazi na Mamlaka ya Bandari, na kwamba wamefanya uchunguzi wa kina kubaini mwenendo wa malipo yao na makato ya mfuko wa hifadhi ya jamii yasiyowasilishwa na mwajiri licha ya wao kuendelea kukatwa kila mwezi. Mradi wa upanuzi wa bandari ya kisasa ya Dar es Salaam unafadhiliwa na Benki ya Dunia na kusimamiwa na mkandarasi huyo kutoka China, huku wafanyakazi wakiwa Watanzania ambao wanalalamikia maslahi yao na stahiki zao kwa mujibu wa mikataba na sheria za kazi.
Na katika mshahara huu kwanza sisi ni kibarua. Mshahara tunailipwa kwa saa ni shilingi 1666.80. Na mshahara ukisheria ukate takiwa ukate kodi kama ni kibarua. Lakini wao wanakata kodi.
Tumemaliza miezi 6, tukauliza nyinyi mlisema tukifanya kazi vizuri mtatuongeza mshahara.
Kuna ndugu zetu kibao wameumizwa, wengine wana vilema mpaka sasa hivi hamna matibabu yoyote. Mimi mwenyewe kama shahidi nilishaanguka kwenye container, sikulipwa hata shilingi 10. Nimejihudumia kwa miezi 6.
EATV saa moja ilijaribu kuwasiliana na uongozi wa CHEC kupata ufafanuzi juu ya malalamiko hayo, lakini tangu majira ya saa 3 asubuhi walikuwa wakiendelea na kikao kutatua mgogoro huo, ambapo walikuwa na viongozi wa wafanyakazi hao.